فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Suala jingine linasema mwanamke ameachwa talaka moja, wakati yupo kwenye eda ya kuachwa mume akafa. Je, mke huyu ataendelea na eda yake ile ili aweze kuolewa au atakuwa katika eda ya kufiwa na mume? Yani je, anatakiwa kae eda ya kufiwa? Jawabu ni kwamba kwa vile yeye kaachwa talaka moja, yani ikiwa talaka hii ndio ya mwanzo, kwa maana ni talaka ya kuweza kurejewa, basi katika hali hiyo madamu yumo katika eda alipokufa mumewe, basi atakuwa bado yumo katika ndoa ya mume yule, ingawa ndiyo talaka imeshapita, lakini kihukumu atakuwa bado hajamaliza kutokana na ndoa ya mume yule, na kwa ajili hiyo itamlazimu akae eda ya kufiwa. Na kwa hiyo madamu alikuwa yumo katika eda ya talaka kisha akafiwa kabla ya kumaliza eda yake, basi anaiacha eda ya talaka moja kwa moja, anahamia kwenye eda ya kufiwa, kwa maana anaanza kuanzia pale alipofiwa eda ya kufiwa miezi 4 na siku 10. Anaanza pale kuhesabu eda ya kufiwa. Ile eda ya talaka tena inakuwa anaiacha. Akimaliza eda ya kufiwa ndipo ataweza kuolewa. Na hiyo kama tulivyosema, ikiwa ni talaka ya kuweza kurejewa, kama ni ya kwanza au ya pili. Ama ingekuwa ni talaka ya mwisho, talaka ya tatu, basi hii si talaka ya kuweza kurejeleka, na kwa hiyo mwanamke anakuwa moja kwa moja anakuwa kishatokana na ndoa ile, isipokuwa eda inamlazimu mpaka ikamilishe. Na kwa hivyo katika hali hii atakamilisha eda yake ya talaka tu, halafu akimaliza anaweza kuolewa. Wallahu a'lam.